Wakati mwingine tena watazamaji wetu kwa siku hii ya leo katika mwendelezo wetu wa vipindi vya kufundishana kama wanafunzi, leo napenda nichukue fursa hii pia kuwakaribisha katika mwendelezo wetu kutoka kwa vipindi ambavyo tuliviongelea habari zake. Na sasa kabla hatujasonga sana mbele, niwakaribishe kwa ombi popote mlipo, ili tuombe, tumwite Mungu ambaye anatuongoza katika darasa hili la kujifunza. Mungu wetu wa mbinguni unayetupenda, lihimidiwe jina lako pekee, unayepaswa kuhimidiwa na kuabudiwa. Asante kwa ajili ya neema yako ituokoayo. Tunaungana na wenzetu kokote waliko, ikiwa wako majumbani, wako hospitalini, wanasafiri angani, baharini na nchi kavu, gusa maisha yao na usikivu wao, ili tunapojuzana ama kufundishana ukaweze kuwa pamoja nasi na ukatufundisha ya maneno tuyaelewe kwa undani unavyotaka tuyaelewe, maana sisi bila wewe hatuwezi tukayaelewe inavyopaswa tuyaelewe. Ubariki na kituo chetu cha Hope Channel kokote ambako tunasikika. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Bwana wetu, amina. Nikukaribishe mtazamaji wangu na popote pale ulipo, kwamba uendelee kuungana nami katika kujifunza hili darasa la mafundisho haya ambayo tumeyapatia neno moja tu ambalo tutakuwa tunatembea nalo katika siku hizi, ili kusudi tuone hatima yake na kwamba kila mmoja awe amevuna ambacho anapaswa kukivuna. Neno kwamba tumeendelea kutembea nalo, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli, ndiyo maneno ambayo tutakuwa tunayaongelea. Madarasa ambayo yamepita ama vipindi ambavyo vimepita, tulikumbushana kwamba tuliigawanya Biblia katika sehemu tatu. Biblia yote, sijasemea tu kitabu cha Mwanzo peke yake, ni kwamba Biblia nzima, kwa maana yake ni kwamba tuliigawanya kwamba sura ya kwanza na ya pili ya kitabu cha Mwanzo ni maisha yaliyotarajiwa, maisha yaliyokusudiwa ambayo wanadamu waliumbiwa wayaishi. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ya Biblia ni kuanzia Mwanzo sura ya 3, tembea nayo yote, iwe ni Kutoka, iwe ni Walawi, iwe ni Joshua, iwe ni Kumbukumbu la Torati, iwe ni Hesabu, iwe ni Nyakati wanga, wewe tembea nazo mpaka kitabu cha Malaki, mpaka na Ufunuo sura ya 20, kote nenda mpaka huko. Hiyo inaitwa maisha yasiyotarajiwa. Kwa maana yake ni kwamba ni yale maisha ambayo Mungu hakuyakusudia aliyowaumba wayaishi. Kwa hiyo kuanzia Mwanzo sura ya 3 tembea nayo mpaka sura ya 20 ya Ufunuo. Hayo ni maisha ambayo hayakutarajiwa na Mungu tuyaishi. Na sasa kisha tukaona mgawanyo wetu wa tatu wa juu ya Biblia yote ni ule ambao umejengwa kwenye unaosema kwamba maisha yajayo tofauti na Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Haya ni maisha yapi? Ni yale maisha ya Ufunuo sura ya 21 mpaka 22. Tutakuja tuangalie hapo kwa mapana na marefu, kwa nini yanatofautiana na ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili, na kwa nini haya Ufunuo sura ya 21 na 22 ni tofauti kidogo, si hata kidogo, ni sana tu. Sasa nikukaribishe mwanafunzi mwenzangu ambaye unafuatana nami katika series hizi ili tujue nini cha kufanya. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja. Kitabu hiki kinaitwa One Thing You Can't Do in Heaven, yani kitu ambacho huwezi ukafanya mbinguni. Mwandishi anaitwa Mark Cahill, ukurasa wa 140 anaandika maswali mane ya kifo. Maswali mane ya kifo. Maswali mane ya kifo ni lipi? Swali la kwanza anaandika ni hili hapa. Je, una maana gani unaposema ni kweli? Una maana gani mtu anaposema ni kweli? Unamaanisha nini? Lakini swali la pili analoliuliza mwandishi hapa kwamba wasomaji wake walijue, ambapo pia na wewe unayenisikiliza msikilizaji wangu unapaswa ulifahamu ni hili hapa. Je, unajuaje kwamba kweli unayoiamini ni kweli? Unajuaje? Swali la tatu ambalo anatusaidia kutujuza na kutuelekeza kwenye somo hili ni hili linalosema, je, huo ukweli unaupata wapi? Lazima iwepo sehemu ya kuupata ukweli. Hiyo kweli unaipata sehemu gani? Lakini swali lingine ambalo ananiuliza hapa, habari gani ukigundua ya kwamba hauko sahihi kwenye hiyo kweli ambayo unaidai kwamba ni kweli?
Majifunzo haya yetu yote yamejengwa kwenye ile Zaburi ya 119 fungu la 105 kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga katika njia zangu. Lakini tukasoma na mafungu mengine, kwa mfano Timotheo wa pili sura 3:16 mpaka 17, anaposema neno limevuviwa, Maandiko yote yamevuviwa, yafaa kwa mafundisho na maonyo na mambo yote ambayo yametajwa hapo na Mtume Paulo. Sasa tunapoendelea kwenye darasa la leo, nimeulizwa swali asubuhi ya leo, nilikuwa nasikiliza kwenye mtandao, mwanazuoni mmoja alikuwa anafafanua kitabu cha Mwanzo chote kutoka sura ya kwanza mpaka ya 50. Yeye ameigawanya katika mafungu 10. Yeye ni kwa mujibu wake, kwa sababu anashughulika na kitabu cha Mwanzo peke yake, lakini sisi tumeigawanya Biblia nzima. Sasa swali ambalo linaulizwa, huyu mwanazuoni alikuwa anajibu swali ambalo pia tunafaa kulijibu hata sisi pia. Swali ni hili hapa: nani mwandishi wa kitabu cha Mwanzo peke yake? Nani mwandishi wake? Ijapo sisi hatutajikita sana hapa, lakini si vibaya pia wasikilizaji tukajuzana kidogo. Huenda taarifa ulio nayo si sahihi au ni sahihi. Kwa mfano, kwa mujibu wa huyu mwanazuoni alikuwa anasema alipokuwa anajibu hilo swali, yeye alisema kwamba kitabu cha Mwanzo mwandishi wake ni Musa. Nikakubaliana naye kwa kiasi chake. Kwa sababu gani? Tamaduni zinasema, tamaduni na mapokeo yanasema ya kwamba mwandishi ni Musa. Lakini nikukumbushe msikilizaji ni kwamba hakuna fungu la moja kwa moja kuhusiana na kitabu cha Mwanzo. Hakuna fungu la moja kwa moja linalomtaja Musa kama mwandishi moja kwa moja. Lakini badala yake tuna yale mapokeo. Tuna yale mapokeo ya tamaduni. Inavyosemekana ni kwamba Musa, kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinapoandikwa Musa hayupo. Ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Wakati historia yote ya kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, anzia sura ya kwanza yote mpaka ya 50, Musa hayupo. Musa hayupo kwa maana ya kwamba katika ile uwepo wake kama binadamu hayupo. Musa yupo kwenye kitabu cha Kutoka, hayupo kwenye kitabu cha Mwanzo. Sasa tukirudi kwenye kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 3, kwamba yeye anaingiaje Musa hapa? Anaingia kwa sababu maandiko yote yamevuviwa. Kwa hiyo Mungu alimchagua, na kwa data ambazo zilikuwa zimesha kuwepo tayari, Musa alichofanya ni collection, akakusanya na kupaili story ya kitabu cha Mwanzo, lakini kana kwamba ni yeye ndiyo mwandishi wa kwanza. Hapana. Kwa hiyo lazima hilo tulifahamu kwa habari hiyo, ili tuwe salama tunapotembea na kitabu hiki. Ijapo katika Biblia yetu ya Kiswahili imeandikwa kwamba kitabu cha kwanza cha Musa, na kwa habari ya taratibu tulizo nazo ambazo tumefundishwa ni kwamba vitabu vitano vyote vya Mwanzo ni vya Musa, lakini wanazuoni wanakubaliana kwamba kitabu cha Kutoka mpaka Kumbukumbu la Torati ndiyo vya Musa kwa maana ya kuandika yeye, lakini cha Mwanzo pia aliandika, lakini taarifa zilikuwa zimetolewa tayari. Leo sasa fuatana nami tukiingia kwenye kweli nyingine. Kweli nyingine, kwa sababu tumeendelea kujadili kwenye sehemu hiyo ya kwanza, maisha yaliyokusudiwa. Leo swali linaloulizwa ni kwamba je, ni kweli uumbwaji wa mwanadamu na nyani unafanana? Wengine wameenda mbali wakasema kwamba sisi ni wajukuu wa nyani. Swali hilo, je, kweli inasemaje? Maana kweli ipo, inasemaje? Walimu wengi wa dunia wametufundisha kwamba sisi ni wajukuu wa nyani, na tumesoma hivyo kidato cha kwanza na cha pili, sijajua kwa sasa, lakini kidato cha kwanza na cha pili bado nadhani ilikuwa inafundishwa kwamba sisi tumeibuka. Sasa tumuulize mkweli, tumuulize mkweli atubainishie kati ya binadamu na nyani formula yao ya kuwaumba ni sawa. Hili fundisho lilikuwa linalenga nini? Na limekomba watu wengi. Na mwanzilishi wa hii theory, hii dhana, ni marehemu wa karne zake, anaitwa Darwin, aliyeibuka na hii. Yapo mengi yamezungumzwa. Naomba tuende kwenye neno la kweli, fungu la 24 kwenye maisha yaliyotarajiwa. Hapa tuko ndani ya maisha yaliyotarajiwa. Sasa tuone fungu la 24. Mungu akasema, huyu ni Mungu anasema, Mungu akasema, ndiyo, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, kiumbe kwa jinsi zake. Naendelea, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake, ikawa hivyo. Fungu la 25, Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hiyo ni yeye. Sasa tuongelee hapa kwenye sehemu ya A, wanaumbwa viumbe vingine kando na mwanadamu. Na neno linalosemekana kwenye fungu la 24 ni kwamba na Mungu akasema. Hapa ni nguvu ya neno. Mungu akasema, sio akafanya, akasema vikawepo. Maana alisema vikawepo. Kwa hiyo kwa kauli ya Mungu, naomba hapo twende pamoja na mimi mtazamaji. Uumbwaji wa mwanadamu na mnyama, formula yake inatofautiana. Fungu la 24 linasema ya kwamba na Mungu akasema, wakawepo mbweha, wakawepo wanyama wa kila namna, majoka yakawepo, nguruwe wakawepo, wote walitamkwa hao, na nyani akiwemo. Nyani alitamkwa, hakuumbwa alivyoumbwa mwanadamu. Mkweli atatuambia, kwa sababu ukweli si upo, utatuambia. Mkweli msema kweli yupo. Na ndio maana tunasema neno ambalo tutaendelea kulizungumza hapa, ukweli wa ukweli ndani ya ukweli. Pengine ulikuwa ufahamu, yawezekana ni mwanazuoni, mtu tu wa kawaida ambaye umeendelea kufuatilia ukweli juu ya maswali haya ili ufahamu. Maana Yesu mwenyewe anasema ya kwamba na kweli hiyo itawaweka huru. Wanadamu wengi, wasomi, wanazuoni bado wameendelea kuwa na utata na juu ya swala hili la kuumbwa kwa nyani na wanadamu. Tofauti yake bado wanaangalia hapa, hivi hapa kuna nini? Kuna debate inaendelea. Lakini hapa kwenye kitabu cha maisha yaliyokusudiwa hakuna debate ya uumbaji. Hakuna maswali yanayoibuka hapa. Hakuna anayeuliza swali niliumbwaje? Hakuna. Maana ni Adam na Hawa, anajua aliyemuumba, anajua. Na wala haipo kesi kwamba mimi nilitokeaje. Wanajua walitoka kwa Mungu moja kwa moja. Sasa kwa fungu la 24 linasema na Mungu akasema. Formula ya uumbaji wa Mungu iko katika aina mbili. Jambo la kwanza, Mungu alisema. Viko vitu ambavyo Mungu alisema vikatokea. Nani huyo? Viumbe na ndege na wengine na hata wengi wanaoruka, ndivyo alivyosema, akasema wakatokea. Kwa nini? Ndani ya kinywa cha Mungu palitoka neno lenye nguvu, alichokisema kikatokea. Kwa hivyo ni kwamba ukimchukua mnyama kama mnyama aina ya nyani, anaingia kwenye fungu la 24 la wanyama watambaao, wa mwitu pia. Maana pia yeye huenda kwa miguu yake minne chini, na pia hutumia hiyo hiyo kuruka juu ya miti. Kwa hiyo anaingia hapa katika kundi la wanyama ambao waliumbwa kwa neno. Hawakuumbwa kwa formula ambayo ni mwanadamu aliumba, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo wanazuoni, popote pale ulipo msikilizaji, ni ukweli. Wasomaji wanajua huo ni ukweli. Wamebaki kundi la wachache ambao wanabishana na habari ya Mungu ambayo aliyoifanya katika Mwanzo hii, kwa maana ya kwamba maisha yaliyokusudiwa. Maisha haya yaliyokusudiwa, Adam na Hawa anajua aliumbwa na Mungu. Na nyani wala haulizi swali la kufanana na wanadamu. Wala Adam na Hawa hawana hoja ya wao kufanana na nyani. Haipo hiyo. Haipo. Hiyo inatokea kwenye maisha yasiyotarajiwa. Kuanzia wapi? Mwanzo sura ya 3 mpaka Ufunuo 21. Ndio maswali yanaulizwa. Sasa hilo jambo limekaa hivi. Lakini sasa tuingie sasa kwenye upande wa mwanadamu. Fungu la 26. Fungu la 26 lina maneno mazito. Linaanza na maneno yale yale yanaanza fungu la 24. Maana fungu la 24 linaanza na Mungu kwa herufi kubwa hiyo hiyo. Na kwenye fungu la 26 linaanza na herufi kubwa hiyo hiyo, Mungu, Yahwe, Elohim, Muumbaji. Anasema kwamba Mungu akasema. Maneno haya yanafanana kidogo, kwa sababu fungu la 24 linasema Mungu akasema. Sasa sikiliza kidogo kwenye fungu la 26 linavyotofautisha formula ya uumbaji. Anasema ya kwamba Mungu akasema. Sikiliza vizuri. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Angalia mambo yanavyokwenda. Na tufanye, hapa ni plural, wingi. Na tufanye mtu. Angalia tofauti. Tofauti na fungu la 24 anaposema akasema nchi na izae kiumbe hai kwa aina yake, lakini hapa anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Angalia maneno haya, kwa sura yetu. Angalia maneno haya, kwa sura yetu. Wakafanyeje? Wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa, akiwemo nyani, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Fungu la 26 linafanya conclusion, Hitimisho la yale anayoyafanya linasemaje? Mungu, tena linarudiwa, Mungu akaumba, sio akasema, akaumba. Ngoja tuende vizuri hapo tuione hiyo formula yake. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Wanyama hawajaumbwa kwa mfano wake, hapana. Ni hapo tu anaposema kwa mfano wake. Unaangalia sifa za fungu la 26 na 27 zinatofautiana. Mwanadamu kwa mfano wake, na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Sasa anasema, anamaliza hivi, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Fungu la 28, angalia wanayoyafanya walioumbwa kwa tamko la Mungu. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na baharini, ndege wa angani na mengine yote. Fuatana nalo hapo mpaka mwisho. Sasa ndiyo tofauti iliyoko hapa. Tunajaribu kujibu hoja na kufundishana kama wanafunzi, tujue uumbwaji wa nyani ni tofauti na uumbwaji wa mwanadamu, tofauti kabisa. Kwa nini tofauti ipo? Kwa sababu kwa nyani na kwa ndege na kwa ng'ombe na kwa farasi Mungu alitamka wakawepo. Uzuri ni kwamba hawa walioumbwa kwenye fungu la 24 na la 25 walimtangulia mwanadamu, japo ni siku hiyo hiyo. Ina maana nyani tungepima kwa umri, wanazidiana masaa, wanazidiana masaa au wanazidiana sekunde. Ina maana wanaachana interval. Biblia haijasema ni interval kiasi gani, lakini the same day, siku hiyo hiyo. Lakini utofauti waliotangulia ni nyani na viumbe wengine. Kwa nini? Ili kusudi huyu anayeumbwa, fungu la 26, anayeumbwa, formula ipo ya kuumba. Anapoumbwa huyu mwanadamu aje kuwatawala tayari ambao walishaumbwa, walishatangulia. Na hapa mtazamaji, ndiyo kesi ya dunia ipo. Na hapa ndiyo kesi ya dunia ipo. Kwa sababu gani? Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia fungu la 6 na kuelekea kule mbele. Hebu tusome haya maneno kidogo. Tuyasome haya maneno kidogo, tufanye attachment. Tufanye muunganiko wa taarifa hizo ili zikae vizuri, tuziongezee nguvu kidogo. Fungu hilo la 6 linasema hivi katika sura ya 14 ya kitabu cha Ufunuo. Na hiki kitabu nacho kiko kwenye yale yale maisha yasiyotarajiwa. Maisha yasiyotarajiwa. Kwa hiyo haya maneno nayosema yako ndani yake. Mungu anatoa onyo. Fungu lile la 6 anasema ya kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Fungu la 7 hasa ndiyo mkazo wangu. Akasema kwa sauti kuu. Anasema kwa sauti kuu kwamba mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa hukumu yake imekuja, msujudieni yeye. Aha. Msujudieni yeye. Unaweza ukapigia mstari. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi ya maji. Mwanadamu ni inclusive na yeye yupo ndani yake. Kwa hiyo sasa wito unaotolewa hapa ambao nautoa kwako msikilizaji, mwanafunzi mwenzangu, ni kwamba nyani ana kundi lake. Yeye hakuumbwa kama formula ya Mungu ambavyo alimuumba mwanadamu. Ni tofauti kabisa, ni tofauti kabisa. Mnyama yeye aliumbwa kwa formula yake tofauti, walitamkwa tu. Nguruwe, samaki, nini, ndege, kila aina taja ya wanyama wote waliumbwa kwa neno. Formula inayomfanya mwanadamu kuumbwa ni tofauti na ambayo anaitumia kwa wanyama. Kwa wanyama anasema, lakini kwa wanadamu anachukua formula maalum. Formula hiyo ikoje? Ngoja tuiangalie. Akaumba kwa mfano, formula gani anaitumia? Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Sura ya pili ya kitabu cha Mwanzo. Tuko ndani ya maisha haya yaliyotarajiwa. Anasema ya kwamba Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Angalia yanayotokea hapo. Akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akapulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Formula ya kumuumba mwanadamu ina makundi matatu. Cha kwanza udongo. Cha kwanza ni udongo, ambapo kwa mnyama hakipo hicho udongo. Jambo la pili, akasimama akawa umbo sasa la mwanadamu, akawa ni umbo ambalo halina uhai. Alichofanya ni nini? Akapulizia nafsi hai. Alafu akawaje? Akawa nafsi hai. Hiyo ndio formula inamtofautisha nyani pamoja na mwanadamu. Mtakubaliana na mimi wasikilizaji, kokote mliko, huu ndio ukweli. Siku moja darasani mchungaji wetu akatuuliza miaka kidogo, Akatuuliza tukiwa kwenye mahubiri ya hadhara, tukiwa kule Arusha, akatuuliza jamani, kwenye mahubiri akatangulia kwa kusoma, akatangulia kwa ni kama anatusalimia. Alikuwa anaongelea kwenye dhana hii ya uibukaji ya wanadamu na viumbe. Akasema ya kwamba jamani, hamjambo wajukuu wa nyani. Unajua hata wasiosoma Biblia kidogo walitikisika. Akasema pastor, leo network yake imeyumba au kuna shida imetokea? Sisi tunakuwaje wajukuu wa nyani? Mchungaji alikuwa anajenga msingi wake kwamba maana kuna dhana inayosema wanadamu tumetokana, kwamba tuko kwenye mabadiliko. Swali ni hivi, nyani anaendelea kutembea, bado yuko porini na hawezi kugeuka kwa sababu formula yake inamfunga. Formula aliyoumbwa nayo inamfunga na ni mtiifu kwa aliyemuumba. Na wala nyani hawana kesi, wenye kesi ni wanadamu walioumbwa kwa mfano wa Mungu. Naomba tusogee mbele kidogo. Viko vitu vinavyotutofautisha sisi na nyani. Tuko na vitu vingi kwa angalia anavyotembea nyani, angalia anavyotembea, angalia maisha yake, angalia anavyokwenda, angalia pamoja na uongo unaofundishwa, pamoja na wanazuoni, nasema wanazuoni ambao wanapaswa kuangalia vizuri walichokisoma wanaposema tumetokana na mnyama huyu. Hiyo inaitwa kwa maana nyingine ni kuteleza, ni kukosa nidhamu kwa yeye aliyetuumba. Tena angalia sifa za mwanadamu. Tulipoumbwa kwa formula hiyo, Mungu anasema wafanane na sisi. Naomba niongelee na hapo ni kazi yake, wafanane na sisi. Mungu anasema tufanane na yeye, kutokea kwenye yale maisha yaliyotarajiwa ya Mwanzo sura ya kwanza na ya pili. Mungu hakutuumba tufanane naye kwa maana ya urefu na upana, hapana. Ni kwamba ile habari ya perfection, ukamilifu wa kuwaza mema, wa kutenda mema. Mungu haongei habari ya mapana na marefu na rangi, hapana. Labda tukijaliwa siku nyingine tutaongelea habari hiyo, lakini kwa leo niweke mkazo hapo. Mungu anapoongelea kufanana naye, si habari ya sura, ni habari ya perfection thoughts, mawazo ya ukamilifu, kutenda mema, kumtii Mungu, eh? Ndiyo maana ya kufanana. Akamuumba Adamu na Hawa ili kusudi wafanane naye. Kwa hiyo mtazamaji, itoshe kusema wewe na kutia moyo, wewe sio mfano wa nyani. Hiyo elimu ni ya uongo. Naomba ipimwe na Zaburi ya 119 fungu la 105. Neno lako ni taa ya miguu ya kutumulikia njiani. Ina maana wale tulioko gizani tumulikiwe na neno. Yesu anasema mwenyewe katika Yohana 17:17. Naomba nilikumbushe tena hilo fungu kwa wale ambao hamkutupata kwenye vipindi vilivyopita. Naomba nilirudia kwa ajili ya kukazia maneno haya ili kusudi tuendelee kujuzana vema. Maana kweli anasema itatuweka huru na itakuwa ni huru kweli kweli. Anasema hivi mwenye neno, anasema hivi, uwatakase, uwatakase kwa ile kweli, uwatakase kwa ile kweli. Ndio neno lako ndiyo kweli. Aha, neno lake ndiyo kweli. Nilikazia kidogo, uwatakase kwa ile kweli. Lile neno linalotutakasa peke yake ni neno la Mungu, ni neno la Mungu, ni kitabu hiki peke yake, neno la Mungu, ile ambalo tunajifunza nalo, ile ambalo tunajifunza, ile ambalo tunatembea nalo, lile ambalo Zaburi analiita ni taa na mwangaza wa njia. Ndilo neno hili ambalo linatakasa mawazo mabaya. Habari ya kusema tunafanana na nyani ni mawazo mabaya, ni mawazo ambayo hayana kweli ndani yake, ni mawazo ambayo yameacha njia, yameacha mlolongo, yameacha njia ya reli ya ukweli. Hayo ni mawazo yaliyotoka ndani ya njia. Kwa hivyo anasema ya kwamba Yesu mwenyewe anasema ya kwamba neno lako ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Neno la Mungu ndiyo kweli. Unaona maneno kama kwa hali kama hiyo, Mungu anayakazia maneno yake kwamba kweli ni neno lake, na hili ndilo neno tunaloliongelea, neno linalotuweka huru kweli kweli. Kwa hiyo ifahamike, ninapoweka mkazo ifahamike, nyani tofauti yake ni hii hapa tunapofanya kuhitimisha. Moja, nyani anatambaa, anatambaa. Hiyo ni sifa ya kwanza. Jambo la pili, ambapo mwanadamu hatambai. Jambo la pili, nyani aliumbwa kwa neno, ndio kubwa zaidi. Aliumbwa kwa neno akatokea. Hiyo ni sifa yake kubwa. Lakini jambo lingine, Nyani ni mtiifu kwa kweli, hajawahi kubadilika. Nyani amebakia kuwa ni nyani na anajua kijiji chake, hajakosea. Anakijua kijiji chake alichopangiwa kuishi, anaishi porini na amesharidhika na hapo ni kwake, pamoja na kwamba tunamfuga wakati mwingine, lakini anajua kijiji chake ni hicho huko. Hai, hizo ndio tofauti. Lakini mwanadamu yeye anakuwaje tofauti na nyani? Tumeshataja sifa zake, ni kukazia tu. Jambo la kwanza, Mungu anasema kwa habari ya mwanadamu, Mungu anasema na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu, kwa sura ya Mungu. Tofauti ya kwanza ni hiyo. Hii inamtofautisha na nyani. Kwa sura ya Mungu anamuumba mwanadamu. Ni nani huyo? Ni Adamu na Hawa, akawaumba. Hilo ni jambo la kwanza kubwa kabisa, kwa sura ya Mungu. Jambo la pili, formula aliyoumba mwanadamu ni tofauti na nyani. Lakini hawa wanaoumbwa, hawa wanyama wa fungu la 24 mpaka 25, ni kwamba aliposema wawepo, walikuwepo na vitu vyao, walikuwepo complete. Lakini anapofika fungu la 26 kuelekea 28, anasema ya kwamba anapomwekea mwanadamu, anapotengeneza udongo wake kama material, maana tayari yapo, yeye akamwona amtofautishe, kuweka tofauti kidogo. Very good. Aweke tofauti. Tofauti yake ni kwamba anaweka udongo. Baada ya udongo mtu anasimama anakuwa nafsi hai. Baada ya hapo, ili akamilike, anaongeza pumzi. Na ya pili, msikilizaji wangu, itoshe tu kusema kwamba wewe ni mfano wa Mungu. Wewe ni taswira ya Mungu. Wewe uliumbwa na Mungu. Sasa tunapofikia hapo, ujue wewe ni mtu wa pekee mbele za Mungu. Na Bwana akubariki sana mtazamaji wangu. Mungu akulinde tena, tukutane katika saa nyingine tena. Hebu tufunge kwa ombi. Mungu wetu, asante sana. Tunakushukuru kwa namna ulivyotuumba wa ajabu. Tunaungana na Daudi anaposema, nakushukuru kwa namna ulivyoniumba kwa jinsi ya ajabu. Kwa kweli, wanaume kwa wanawake, kusini, magharibi, mashariki, kusini, kokote kule, tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mungu asante. Mtazamaji wangu, ujue hapo ulipo unaponisikiliza, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Mshukuru Mungu alivyokuumba. Huna haja ya kutafuta kubadilisha maumbile yako. Tumeumbwa kwa sura ya Mungu. Itoshe, itoshe kulijua hivyo. Mwaliko wangu kwako, tumwabudu aliyetuumba. Ni ombi langu kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Bwana awabariki. Karibu katika safari.